Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto juu ya kuomba ina maana gani. Ndoto juu ya kuomba ina maana gani? Kusoma Mathayo 7:7 inasema kwamba ombeni nanyi utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Lakini pia ukisoma Isaya 65:24 neno la Mungu linasema hivi kwamba kabla ya kuomba nitakuwa nimesha jibu na kabla ya kutamka nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo ndoto ya kuomba ina maana gani? Hebu angalia, Yesu kipindi kile anakaribia kupata mauti, alipanda na Petro, Yakobo na Yohana mlimani kuomba. Aliomba zaidi ya mara tatu, lakini wenzake wote wakawa wanasinzia. Akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini pia ukifuatilia kwenye maandiko pia inaonyesha jinsi Yesu kupitia kuomba aliweza kupata neema isiyo ya kawaida. Lakini pia Paulo na Sila wakiwa gerezani wakamsifu Mungu, moja kwa moja gereza likafunguka. Lakini Petro akiwa gerezani kanisa likaomba, akaja akatoka, malaika akaenda akafungua gereza akamtoa. Lakini si hilo tu, tunaona Kornelio kupitia kuomba maombi yake yalikuja kujibiwa saa 9. Lakini pia tunaona yule Mfarisayo na mtoza ushuru wamepanda madhabahuni kusali. Yule mtoza ushuru akaomba maombi sahihi ambayo yaliweza kumpa neema, lakini yule Farisayo kwa sababu ya kujisifia akapoteza. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Mathayo 6 pala anatuambia namna ya kuomba, tusipayuke payuke, tusiwe kama wanafiki, lakini pia tusiombe maombi mengi na marefu tukihisi kwamba Mungu ndiye anatusikia au ndipo anatusikia. Sasa hayo yote yanajaribu kutuonesha kwamba Mungu anatupa system ya maombi itakayoweza kutusaidia. Kwa hiyo moja kwa moja ndoto ya kuomba inakuwa inamaanisha kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 9 mpaka 13 tunaona Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali. Sasa lakini pia maandiko yanasema kwamba ombeni katika kusali na aminini umepokea na yatakuwa ya kwako. Sasa kuomba pia kunamaanisha kujiconnect na neema ya Mungu, kuhitaji majibu, kufungulia milango iliyofungwa, kuondoa vikwazo, lakini pia kutengeneza ulinzi. Lakini pia maombi yanavunja ngome ya adui, maombi yanatengeneza njia pasipokuwa na njia. Unapoona unaomba ndotoni, ina maana unatengeneza connection na Mungu, lakini pia unaonesha utii kwa Mungu. Sasa hiyo ni njia ya mafanikio, njia ya kustawi, njia ya kubarikiwa, njia ya kuinuliwa, njia ya kupata matokeo, lakini pia njia ya huduma ya kimungu. Watu ambao wanaomba, ina maana wengi ni watumishi ambao unakuta wanawaombea watu wengine. Kwa hiyo Mungu anakuwa amekupa hiyo neema ya maombi yanayojibiwa. Ukiota ndoto hiyo usipuuze, chukua hatua, anza kuomba, anza kuwa karibu na Mungu, anza kujisafisha, kujitakasa ili Mungu akutumie kwa viwango vingine. Mimi naomba kwa Mungu dakika hii akufungulie neema ya maombi, lakini pia akujibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12 ili tukiwa tunaomba tuzidi kukukumbuka, pia Mungu aweze kubariki. Lakini pia nataka nikwambie usiache kutafuta vitabu vyetu na ushauri wetu. Tuna vitabu zaidi ya 100, lakini ambavyo ni vya kiroho, vipo vya mahusiano vipo, lakini pia vya utajiri na mafanikio, vya uongozi, vya hatima, vya wewe unataka kuwa nani duniani na Mungu amekuita kwa kazi gani, lakini pia vipo vya utumishi, vya maono, vya vipawa, vya unabii na vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia. Lakini vipo pia vya ndoto, tafsiri zake na maandiko matakatifu na namna ya kujifunza kutafsiri ndoto. Mimi nataka nikutoe wasiwasi na nikupe uhakika kwamba Mungu anaweza kukutumia kwa viwango vingine na kukupa neema kupitiliza. Unachohitaji ni kuanza kuamini na kuzidi kufuatilia mafundisho yetu, kulike, kushare, kujitoa kwa ajili ya Injili ili Mungu azidi kukuinua zaidi. Mungu akupe neema isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.